Uongozi wa Jeshi la Wokovu wa kanisa la Nairobi Central Temple Complex unalalamikia usimamizi wa hekalu kuu la kanisa hilo jijini Nairobi. Jengo hilo linalodaiwa kujengwa kwa ushirikiano na kampuni moja ya ujenzi ya humu nchini lilitarajiwa kukabidhiwa kwa Jeshi la Wokovu la Nairobi Central baada ya kampuni hiyo kurejesha uwekezaji wake. Kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wa kanisa hilo, jengo hilo hata hivyo halijarejeshwa na badala yake limepewa kampuni moja ya ujenzi katika mazingira yasiyoeleweka.
From 1st December 2024, aligning with the practice observed in other corps like Kathiani, Thika, Wote and Mathare. Those corps are managing their own properties. They are not managed. They are not managed by the THQ. And we demand for us to manage our own project. Tulisema afisa ambaye ametumwa hapa aende likizo kwanza, tufagie nyumba. Sasa akuja wapi? Hapa. Na zaidi ya hapo tukasema yule hako kabla hajaenda apresenti ufunguo wa gari vile alipatiwa ufunguo wa gari. Kama washiriki wa Nairobi Central, we want to sign a new contract ambayo itasaidia Wakristo wa kanisa na ambayo itasaidia wale ambao tuko hapa wote kanisani katika hali ya kuangalia huu mradi.